Striker refu kuliko goli, amewangoja mmetulia we, akaambia nyanyukeni sasa.
Kama kawaida ile striker refu kuliko goli ilikuwa inatakiwa ije kupigwa hapa Kigoma. Wakazi wa Kigoma waione ile striker refu kuliko goli.
Goli
Awa akaifanya ile kaidungua tu kidogo ta, na nywele basi imeingia ndani.
vile vile.
Watu wamefurahi sana, wamerukaruka sana. Wakaona kumbe haiwezekani leo Mukwala wakazi wa Kigoma ndo anakuja kutupa zawadi hii. Aisee, wamefurahi sana wakazi wa Kigoma, haswa ndugu yangu baba yangu mzee Khaifu, leo atakuwa usingizi wake utakuwa mnono sana, atafurahi sana.
Leo usingizi utakuwa mnono leo. Ndoto zake zitakuwa njema sana.
Kabisa kabisa.
Tuambie namna ambavyo ulikuwa unaiona mechi ilivyokuwa ngumu mpaka dakika 6 za nyongeza, mwamuzi anaongeza, lakini bado milango ni migumu.
Mechi imeingia ugumu kwa sababu kukosa nafasi. Tumepata nafasi nyingi za kuzitumia lakini tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo hiyo ikapelekea kwamba mechi kuwa kidogo ngumu kwetu. Lakini alhamdulillah Simba kubwa, wachezaji wameendelea kupambana. Baada ya mwamuzi kuna tuta akafunika, baadaye akaonekana kile kidole alipoweka sipo, akakibadilisha kukipeleka kwingine, watu tukashangaa imetokea nini?
Binadamu naye mwamuzi.
Binadamu inategemea. Binadamu mbona hajakuja uchi uwanjani? Kusema kakosea. Ile ni kazi yake, anajua alichokifanya, anajua. Imekuja Valentina Nauma akaipitia kule akaileta ndani. Yule aliyokuwa anapiga alikuwa yuko mbele, fullback alikuwa nyuma, kaenda naye mkasi mpaka chini. Kwa hiyo clear kabisa ni tuta, na ilikuwa magharibi. Jogoo anaenda kutafuna mchele, mchele uko mbali mita 3.
Jioni kabisa, alafu unalitoka jioni.
Kakausha, lakini Mukwala akasema haiwezekani, mimi nifananishwe na Baleke, mimi nije kufananishwa na Mzize, mimi nije kufananishwa na Musonda, mimi nifananishwe na Dube, haiwezekani, mimi ndio mrefu kuliko goli.
Kwa leo kaonyesha utofauti
Wacha niimalizie wa hapa. Wacha niimalizie wa hapa, sio kwingine, hapa Kigoma.
kaonyesha utofauti wake bwana we.
Hapa hapa watu wenye vitu vyao.
Naambia tulieni watu wa Kigoma,
Kaleta hapa hapa watu wenye vitu vyao, watu wenye makalama yao.
vitu vyao.
Magoli yanakwenda yanatolewa nje, unaona yanakuja, kipa kaonekana man of the match tena, anadaka kila sehemu.
Bwana.
Tunajiuliza alikuwa wapi timu ya taifa? Kibu kila akipiga anaenda.
Kile kiletwa.
Tumejiuliza, watu walikuwa nilipokaa wanajiuliza huyu kipa katoka wapi? Hawamuelewi katoka wapi. Kwa hiyo kilichotokea kimekuela, lakini kama unavyojua chiriku mzee ategwi kwa makapi, na tunasemaga kabisa msungu msungile mdodo mkulumiago usungululiana.
Bwana.
Kwa hiyo hawa mashujaa tukawaacha na ile kobwi na umoto midevu yokwaka, wanapuliza moto huku ndevu zao zinaungua. Mwisho wa siku tumemaliza, wamepita hapa na ndevu zimeungua kabisa, zina bleach huku kote.
Hawaamini macho yao.
Tumechukua pointi 3 bwana.
Ubaya ubwela. Ndio ubaya ubwela leo.
Ubaya ubwela ndo huu.
Ubaya ubwela.
Hawaamini macho yao na ubaya ubwela ndo huu.
Wameuona wakati kocha anafanya mabadiliko ni kama kuna muda kama watu mlikuwa mnachanganyikiwa, mbona kocha leo mabadiliko kama hayaeleweki?
Wameuona shughuli. Kocha kakabidhiwa kila kitu. Umeona aliyofanya ile super sub Valentino Nauma.
Noma hiyo. Kutoka Shabalala watu hawaelewi.
Umemuona akawa Nauma alivyopangwa akasema nafasi ndio hii. Mohamed Hussein kama unavyomjua akipewa nafasi afanyi masiala.
Noma katika noma.
Mdogo wangu yule hana ngoma za kukanga. Ngoma za kukanga Mohamed Hussein hana.
Ana
Mvua inyeshe Italia, isinyeshe Italia. Ngoma yake ya kushindia.
mule mule.
Ukimpa nafasi kwenye pichi wewe ndo utasema huyu na huyu waanze nani? Useme wewe mwenyewe. Na yeye hataki upendeleo. Lakini imekuja leo kapewa dakika kama 10 hivi Valentino Nauma, lakini na yeye akaja kukionyesha. Alikuwa anakuja akitia ndani, yeye anachotaka kwenda hii kutia cross, lakini kuwachukua ile kuingia nao kwenye 18 kamuonyesha kitu kipya leo kocha. Kocha leo kuna kitu kakiona. Na kocha anachokifanya ni kikosi kipana. Ndio maana unaona vikosi vyote vinacheza kule kwa Mohamed Hussein kidogo kuna kwa lazima yule yule. Lakini naamini kutoka leo ataona huyu Mohamed Hussein wakati mwingine anatakiwa kwanza arikave, kwa sababu tunakuja kwenye mechi za kimataifa.
Ratiba iko ngumu
Anatakiwa akafanye mazuri anayofanyaga. Kwa hiyo anaweza kumpa muda arikave, alafu Valentino Nauma akawa anaanza sasa kutumwagia yale maji na kufanya vitu ambavyo tulivyovitaka mashabiki na viongozi. Ndio maana akasajiliwa yeye. Naamini anakuja kutupa leo. Nimemuona katoka kwenye usingizi mzito, amekuja sasa kuamka na kutuonyesha makubwa.
na ameonyesha kwamba leo nini.
Yeah.
Hii Simba na Mashujaa, hii sio mchezo hii.
Wanakamiaga, unajua wakishakuwa wameahidiwa chochote kitu basi wapo.
Nani anawaahidi?
Wewe hujawaona wanadai dakika nyingi wakati zetu wote walivyokuwa wanajiangusha muda wote.
JW
Hao wameahidiwa, leo walikuwa na fungu lao bwana. Ndio maana ukawaona wana nani, walikuwa na 50 hapo wakishinda hiyo mechi, wakidraw na 30.
na jeshi la wananchi. Wameahidiwa na jeshi la wananchi. Unasemaje Mzaramo?
Wewe hujui bwana, ndio nakwambia nishakuacha ala milioni 50 ushindi, draw 30.
Wewe walikuwa wanapambania milioni, wanapambania milioni 30. Shukrani sana.